Kwa upande wa Zanzibar, swala la kuondoa umaskini limekuwa ni lengo kuu la serikali yetu tangu tulipopata uhuru mwaka 1964. Hivyo, Zanzibar ikiwa ni sehemu ya dunia, nayo pia huadhimisha wiki hii kwa kuitambulisha jamii juhudi zinazochukuliwa na serikali kupitia sera, mikakati, programu na miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo kwa ujumla ina lengo la kuondoa umaskini na kuinua vipato vya wananchi. Mikakati inayotoa dira ya kufikia malengo ya serikali ni pamoja na mkakati wa muda mrefu, yani dira ya maendeleo ambayo tuko nayo, dira ya maendeleo ya mwaka 2050 ambayo ilitanguliwa na dira ya maendeleo ya mwaka 2020 ambayo imemaliza utekelezaji wake. Pili, mkakati wa muda wa kati, yani kwa kipindi cha miaka 5, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, na kwa sasa tuna ilani ya CCM ya mwaka 2020 2025 na ahadi za Mheshimiwa Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi anazozitoa katika mikutano, ziara na anapokutana na wananchi mbalimbali. Nne, miradi ya maendeleo inayosimamiwa na serikali ikiwemo Mkurabita, TASAF na kadhalika. Maadhimisho ya wiki ya kupambana na umaskini huendana na kauli mbiu ambao hutolewa kila mwaka. Kauli mbiu ya mwaka 2021 ni tujenge nguvu ya kusonga mbele kwa pamoja, tumalize umaskini uliokuwepo, tuheshimu watu wote wa sayari, watu wote na sayari yetu ya dunia. Yani building forward together, ending persistent poverty, respecting all people and our planet. Tunasisitiza kuwa na nguvu ya pamoja na mashirikiano kutoka kwa wadau wote wakiwemo wananchi, mashirika ya kimataifa, sekta binafsi na asasi za kiraia. Kila mmoja kwa nafasi yake ana mchango mkubwa kufikia maendeleo yaliyokusudiwa. Msisitizo umewekewa makundi yote yashirikishwe katika kupunguza umaskini, yakiwemo watu wenye mahitaji maalum, wazee, vijana, watoto na wanawake. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekuwa ikijitahidi kuimarisha huduma muhimu za msingi kwa wananchi zikiwemo elimu, afya, miundombinu ikiwemo barabara, umeme na maji safi na salama, sambamba na kuwawezesha wananchi kiuchumi kwa kuwapatia mikopo kwa ajili ya kuendesha shughuli zao ili waweze kujikimu kimaisha. Ndugu wananchi, awamu zilizopita zimefanya juhudi kubwa katika kupambana na umaskini katika nyanja tofauti ikiwemo afya, elimu, kilimo, uwezeshaji wa wananchi hususan vijana, wanawake, wazee na watoto. Katika kuendeleza juhudi hizi, mafanikio yafuatayo yamepatikana. Asilimia ya watu wanaoishi kwenye umaskini wa huduma za msingi imepungua kutoka asilimia 30.4 kwa mwaka 2014-15 hadi asilimia 25.7 kwa mwaka 2019-2020. Asilimia ya watu wanaoishi kwenye umaskini wa chakula imepungua kutoka asilimia 10.8 kwa mwaka 2014-15 hadi kufikia asilimia 9.3 kwa mwaka 2019-2020. Ndugu wananchi, napenda kukuhakikishieni kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika awamu hii ya 8 ambayo inaongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi imedhamiria kwa dhati kabisa kuondoa umaskini na kuinua hali za wananchi ili tuweze kuifikia azma hiyo. Tunaomba kila mmoja kwa nafasi yake aunge mkono juhudi hizi za serikali.
Ili kupata maendeleo yaliyokusudiwa.